Na tukisalia na taarifa sawia na hiyo, ni kuwa shirika la kutetea haki za kibinadamu nchini Haki Afrika likishirikiana na mashirika mengine ya kijamii kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo Mathare, Mlima Kenya na Kibera wamekashifu pendekezo la mbunge wa Fafi Salah Yakub la kuondolewa kwa mihula miwili ya uongozi wa rais. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la Haki Afrika Hussein Khalid ameelezea haja ya kuheshimu katiba kwani ni njia mojawapo ya kudumisha demokrasia ambayo ni nguzo ya amani na umoja. Wameelezea haja ya kupunguzwa kwa bei za vyakula huku wakisisitiza haja ya mbunge wa Fafi Salah Yakub kuwaomba Wakenya msamaha.
Implement katiba, implement.
Implement. Fafi MP Honorable Salah Yakub should immediately apologize and withdraw his remarks to remove the presidential two terms limit. Number two, President Ruto should assure Kenyans that his government will work within the Constitution of Kenya and will not directly or indirectly dilute the democratic principles guaranteed. Leaders must focus their attention on national matters that are urgently to Kenyans, including the current beating drought where tens are dying daily.
The president terms are put there for a reason: to give chance to other individuals and communities to equally get the opportunity to serve the country and introduce fresh blood and ideas in the management of national affairs. The democratic practice across the world is for two terms for presidents, and this is the acceptable norm and rule of good governance, and this is our culture. That undemocratic tendencies and dictatorship has no space in the Kenyan society and must be resisted by all means.
We want to say that the era of dictatorships in Africa is behind us. Kenya is not Rwanda, neither is Kenya Uganda. We shall not allow politicians who are sycophants to wage a war among Kenyans when the constitution is very clear on what is needed to be done.